Ibada za kukataliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwabudu Bwana kwa kufungua tu moyo wako na kwenda kumwabudu Mungu wetu. Asante Jehova. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea. Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea. Oh, Baba twanyenyekea, Baba twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea. Oh, Baba twanyenyekea, Yesu twanyenyekea chini ya miguu yako Baba twanyenyekea. Oh, Baba twasonga kwako, Yesu twasonga kwako, chini ya miguu yako Baba twasonga kwako. Oh, Bwana tunaungama, Yesu tunaungama chini ya miguu yako Baba tunaungama. Baba tunaungama kwako, tunaungama chini ya miguu yako Baba tunaungama. Bwana ututakase, Yesu ututakase chini ya neema yako Baba ututakase.
Msalabani. Yote alimaliza yote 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 msalabani. Sema imekwisha.
Ulimaliza yote Yesu,
Bwana
ukakufa kwa sababu yetu Yesu.
Alimaliza yote msalabani.
Kwa sababu yetu Yesu ulipigwa, kwa sababu yetu wewe uliuawa, ukakataliwa kwa sababu ya dhambi yetu. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunaiomba neema itokayo kwako. Tunaomba Bwana kibali cha kutakaswa na wewe, tunaomba Bwana kibali cha kusamehewa na wewe. Bwana, asubuhi ya leo tunanyenyekea miguuni pako, tumeshuka Bwana tukitafuta neema machoni pako, tunanyenyekea Baba tukirarua mioyo yetu, tunashuka chini miguuni pako Bwana. Baba, tunaitafuta neema itokayo kwako Yesu, tunatafuta msamaha unaotoka kwako, ukatusamehe maasi yetu, ukatusamehe makosa yetu. Angalia udhaifu wa kanisa lako Yesu, mwambie Bwana Yesu, niko hapa leo, nimefungua moyo wangu, nimefungua nafsi yangu, iko wazi mbele yako, njia zangu ziko wazi mbele yako, maneno yangu yako wazi mbele yako. Umepepeta kwenda kwangu na kutoka kwangu, umepepeta moyo wangu na nafsi yangu Bwana, umepepeta mawazo yangu, ee Mungu wetu. Na leo Bwana unaniangalia, nimekosa machoni pako katika kikao nilichoketi Baba, nimekosa machoni pako maneno ambayo nimeyasema. Mwambie Yesu, nimesema maovu machoni pako. Mwambie Yesu, nimeketi kwa siri nikasengenya. Mwambie Yesu, nimeketi kwa siri nikafitini. Mwambie Bwana, nimeketi nikadanganya. Na leo moyo wangu uko wazi mbele zako. Ninaomba Bwana neema itokayo kwako. Naomba kibali cha kusamehewa na wewe. Naomba kibali cha kutakaswa na wewe. Wakati kanisa wa kunyenyekea mbele za Bwana. Amesema umeketi kwa siri ukamsengenya ndugu yako. Amesema umeketi ukashirikiana na mzinzi, umeketi ukashirikiana na mwivi, umeketi ukashiriki katika machafuko, umeketi ukashiriki katika mabaya, umeketi katika kuyasema mabaya, umeketi katika kikao cha wenye mizaha, umeketi kwenda katika mizaha, umeketi kwenda kwa njia isiyofaa, umeiendea njia ya upotevu. Anasema mtafute maadamu anapatikana. Asubuhi ya leo yuko katikati mwetu, anamwangalia mama aliye na moyo wa kupondeka, anamwangalia kijana aliye na moyo wa kupondeka, anamwangalia baba aliye na moyo wa kutubu, anaangalia mtu aliyeshuka miguuni pake, akamwambia Bwana Yesu, ninaomba neema yako. Akamwambia Bwana, naomba kibali chako. Akamwambia Bwana, nisamehe siku hii ya leo, nitenge na maovu ambayo Bwana nimeyatenda. Mwambie Baba, unitenge na Usherati uliyefanya kwa siri, ushirikina uliyefanya kwa siri, anasema uko wazi mbele yake. Anasema anakuangalia asubuhi ya siku ya leo, anaona madoadoa, anaona uchafu katika nyumba yake, anaona matope katika madhabahu yake, anaona uasi katika nyumba yake. Anamtafuta mtu mmoja, mtu mwenye moyo wa kunyenyekea, mtu mwenye moyo wa kupondeka, mtu mwenye moyo wa kuungama, akamwambia Bwana Yesu, naomba Bwana uachilie msamaha, naomba Bwana uachilie utakaso, naomba Bwana usafishe nyumba yangu, naomba Bwana usafishe kanisa lako, naomba Bwana ulitakase jina lako. Angalia, anasema wengine wamelifanya jina la Mungu limetukanwa. Mahali ambapo unafanya kazi, matendo ambayo umeyatenda pale kwa ploti, mahali ambapo unaketi, mambo ambayo umeyafanya, watu wanauliza ni Mungu wa namna gani unamwabudu, wanauliza ni kanisa la namna gani unalienda. Ni wakati umrudie Bwana, mwambie Yesu, nanyenyekea kwako. Mwambie Baba, ninaungama miguuni pako. Mwambie Yesu, leo ninatubu kwako. Wengine kwa siri wamezichukua ndoa za wenyewe, wengine kwa siri wamewachukua waume wa wenyewe, wengine kwa siri wameingia kwa ushirikina. Anasema mambo haya yote ameyaona, anasema mambo haya yote yako wazi mbele yake, yameandikwa kwa kalamu ya chuma na wino wa almasi. Mwambie Baba, naomba unisamehe. Mwambie Yesu, naomba unisamehe. Mwambie Bwana, naomba unitakase. Nyenyekea mbele za Bwana, pondeka miguuni pake, ukaitisha kibali cha kutakaswa, ukaitisha kibali cha kusamehewa. Bwana Yesu, angalia kanisa lako, angalia Bwana, wanao wamepondeka miguuni pako, wanaiomba Bwana neema yako Jehova, wanaomba Bwana kibali chako. Wengine Bwana wanasema ni wasafi, lakini Bwana unaangalia mavazi yao, unasema Bwana amenajisika. Wengine Bwana hata katika ndoto zao Bwana unasema wamechafuka. Mwambie Baba, nitakase uovu nimeufanya kwa ndoto. Mwambie Bwana, mimi sikupenda kwa ndoto zangu Baba, nakurudia ukanisamehe na unitakase, ukanisafisha na ukanitenga na uasi huu. Bwana Yesu, achilia utakaso. Bwana Yesu, achilia msamaha. Bwana Yesu, achilia kibali chako. Bwana Yesu, takasa kanisa lako. Bwana Yesu, takasa nyumba yako. Takasa wababa walionyenyekea kwako Bwana. Takasa kina mama waliotubu. Takasa vijana waliotubu Bwana. Nitakase kanisa lako. Tukiomba Bwana kusafishwa nawe, yasafishe mavazi yetu Bwana, ukiondoa uchafu wote ambao tumejiingiza kwao, ukiondoa uasi Bwana ambao tumejipaka Bwana, matope ambayo tumejiingiza kwao Bwana Yesu. Baba, tutakase siku ya leo, tusafishe Bwana, wasafishe watoto wako Bwana, lisafishe kusanyiko lako Bwana, safishe watumishi wako Baba, takasa madhabahu yako, tukapate kibali, kibali cha kusemezana nawe, tukapate Bwana kibali cha kukuabudu Bwana. Maabudu yetu yakapande kwako Yesu, yakafanyike manukato Bwana. Sauti zetu Bwana zikapande kwako, zikafanyike manukato Yesu.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda, ni nani?
Ninakukaribisha Yesu. Ninajua Bwana waliona haiwezekani, lakini kwako inawezekana. Ninajua Yesu, waliona kwa watoto wangu haiwezekani, lakini kwako inawezekana. Waliona ya kwamba Yesu hauwezi kunitumia, lakini kwako Yesu inawezekana. Karibu Bwana Yesu, mwambie Baba karibu. Ni wewe ninakuhitaji Yesu, wewe uliyejawa na uweza, wewe uliyejawa na mamlaka, wewe uliyejawa na ukuu, wewe uketie katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, wewe uliyefufuka, unaweza kufufua maisha yangu, unaweza kufufua ndoa yangu, unaweza kufufua imani yangu, unaweza kufufua biashara yangu, unaweza kufufua kazi yangu, unaweza kurejesha mambo yasiyowezekana kwa wanadamu. Umesema nikutafute maadamu unapatikana, na mimi leo nimekuja. Umesema unabisha mlangoni Yesu. Mwambie Bwana, umesema unabisha mlangoni, unataka nikupe nafasi katika hii kazi yangu, unataka nikupe nafasi ndani ya moyo wangu, unataka nikupe nafasi katika maisha yangu, katika mawazo yangu. Leo Baba, ninafungua moyo wangu. Leo Yesu, nimefungua moyo wangu. Leo Yesu, niko wazi kwako. Karibu Yesu, niwezeshe. Karibu Yesu, nishindishe. Uliyeshinda majaribu, ulishinda masimango, ulishinda kukataliwa, ulishinda kutukanwa, ulishinda kudharauliwa, ulishinda mapito ya ulimwengu huu, uliyeshinda na magonjwa. Na mimi leo Yesu ninajua, maana ulishinda utanishindisha, maana ulishinda utanishindisha. Ndiposa nakukaribisha Bwana, ndiposa Bwana ninakualika wewe. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwako Baba inawezekana. Yasiyowezekana kwa teknolojia, kwako Yesu inawezekana. Unaweza ukaumba viungo vya mwili wangu. Mwambie Baba, unaweza kuumba viungo vya mwili wangu. Unaweza kuiondoa ulcers ndani yangu. Unaweza kuondoa presha kwa wazazi wangu. Unaweza kuondoa sukari kwa watoto wangu. Unaweza kuondoa sukari kwa baba yangu. Unaweza kuondoa sukari kwa mwili wangu. Unaweza kuondoa ukimwi kwa nyumba yangu. Mwambie Baba, ingia, ingia kwa mwili wangu. Mwambie Yesu, ingia leo, ingia uanze kutakasa, ingia uanze kuondoa maumivu, ingia uanze kuondoa maonevu, ingia uanze kuondoa laana, ingia Yesu uanze kuondoa kila hati mimi nimeandikiwa, chochote Bwana nimefungiwa, mikataba nimewekewa. Mwambie Yesu ingia, mwambie Bwana ingia, ingia kwa moyo wangu Yesu ukatawale, ingia kwa mwili wangu, ukaondoa kila roho ya umasikini, ukaondoa kila roho ya mateso, ukaondoa kila roho ya mahangaiko, ukaondoa kila roho ya mapito. Mwambie Baba, ingia ndani yangu, ukaling'oe kila pando ambalo shetani amepanda kwangu. Mwambie Yesu, ingia leo, ondoa kila pando limewekwa kwa uso wangu, uso la upando la kudharauliwa, pando la kudharauliwa, pando la kukataliwa. Yesu amesema leo, chochote ambacho Baba yetu wa mbinguni hakukipanda kitang'olewa kwa jina lake. Mwambie Yesu leo, ng'oa. Mwambie Baba, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, niondolee hii hali. Mwambie Bwana Yesu, niondolee hii hali ambayo ninaiona kwangu. Yesu, ulizishinda hali zote, uliyashinda Bwana masimango yote, ulishinda hali ya kupigwa, ulishinda hali ya kukataliwa, ulishinda hali zote. Mwambie Bwana Yesu leo, nishindishe katika hii hali, Bwana. Mwambie Baba nipitishe, mwambie Baba nipitishe kwa mtihani huu, mwambie Bwana niondolee mtego huu, mwambie Baba niondolee kikao ambacho nimewekewa mimi. Nakuhitaji Yesu. Mwambie Baba ninakuhitaji, nakuhitaji Bwana, ukanirejeshe. Amesema ukimkaribisha atakaribia ndani yako, atakaa pamoja nawe, atakula meza moja nawe, atarejesha maisha yako, atafufua mambo yaliyokufa, atafufua kilichoibiwa, atarejesha. Bwana Yesu, karibu, karibu Bwana katika kusanyiko lako, karibu Yesu katika kanisa lako, karibu Bwana ukaachilie urejesho, karibu Yesu ukaachilie wokovu. Bwana Baba, kuna mambo kwa maisha yetu yamesemekana hayawezekani, lakini Bwana, yasiyowezekana kwa wanadamu yote yanawezekana kwako. Tuna imani Bwana Yesu, mambo mazito yasiyowezekana kwetu Bwana, kwako yanawezekana, na imani yetu iko kwako. Unaweza kuinua huduma Bwana, unaweza kuinua kanisa hili, unaweza kuzifungua njia za fedha, unaweza Bwana kulijenga kanisa hili, unaweza Bwana kufungua biashara za watu wako, unaweza kuwainua kazini, unaweza Bwana kuwarejesha, unaweza Bwana kuyaponya magonjwa, unaweza kuondoa mauti, unaweza kuondoa maangamivu. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu.
Unayeweza, nakutazamia Baba, unayeweza Baba, nakutazamia, unayeweza. Nakutarajia Mungu, usiyeshindwa. Nakutarajia Baba, unayeweza Baba, nakutarajia. Oh, ninakusogelea
Ya leo anaweza kuzivunja ngome, anaweza kuivunja kambi ya shetani, anaweza kusambaratisha kikao cha mashetani, anaweza kuiondoa kila ngome ya mashetani. Ni wakati mwambie Bwana leo, kila kambi ambayo shetani ameweka kwangu, kila kambi ambayo imewekwa kwa watoto wangu, kila kambi ambayo imewekwa kwa familia yangu, mwambie Bwana Yesu leo akavunje hizo kambi za mashetani, kambi zilizosimamishwa, kambi ya magonjwa imewekwa kwa nyumba yako. Baada ya wiki hii, wiki nyingine, kila mwezi fedha yako imeishia kwa magonjwa. Hiyo ni kambi shetani aliyeweka pale. Mwambie Bwana Yesu leo, kila ngome ambayo imewekwa mahali mapepo wamejiita kwa mkutano, mahali mizimu imejiita mkutano, ikuje kunitafuta, iwatafute watoto wangu, itafute maisha yangu, itafute mume wangu, itafute mke wangu, itangazieni mwisho wake leo. Yesu amesema mpigeni shetani naye atawakimbia. Leo ni wakati wa kumharibu shetani, ni wakati wa kuharibu kambi ya shetani, ni wakati wa kusambaratisha kikao chake, ni wakati wa kupangua mpango wake, mpango ambao shetani amepanga. Chochote alichokiweka kwa siri, chochote alichokiinua kwa siri, hirizi yoyote ambayo imesimamishwa, mwambie Bwana Yesu leo, nimekataa, nimekataa leo, nimemkataa shetani, hata mkalia mume wangu. Hiyo pepo ambayo imesimama imefuatilia mume wangu, imeiharibu fedha yake, imeiharibu kazi yake, imeiharibu biashara yake. Mwambie Bwana Yesu leo amkamate shetani mahali pepo amejificha, na kwa upanga unaokata kuwili leo akapate kuuawa. Maroho ya kujibadilisha, mizimu ya kujigeuza, leo inajiita watu waliokufa, kesho inajiita magonjwa, kesho inajiita laana, kesho inajiita masikini, kesho yake inajiita shida. Mwambie Baba, nimekataa, nimekataa ushirika na mashetani, nimekataa ushirika na kuzimu. Wewe shetani, sikia, leo ni mwisho wako. Kwa mwili wangu ni mwisho wako, kwa familia yangu ni mwisho wako. Ninaagiza malaika mwenye upanga unaokata kuwili akashuke kwa huo upanga, akakupeleleze mahali pepo amejificha. Malaika wa Bwana, pita mahali wamejificha, mahali wameweka ibada zao, kwa huo upanga, tena kwa moto, pasua leo madhabahu yao, pasua leo uchawi wao, mizimu yao, mahali penye imewekwa. Mwambie Bwana Yesu leo ni wakati wa kuangusha ufalme wa shetani pale kwa ploti, mahali ambapo unaketi, kuna mtu amesimama ameifanya ibada. Unapolala usiku, mashetani wanakutokea, majini wanakutokea, wanakuja kulala na wewe, wengine wanakuja kufanya uasherati na wewe. Mwambie Bwana Yesu leo, huu mwili wangu ni hekalu lako. Kila jini aliyetumwa, kila pepo anayetumwa katika ndoto zangu leo anauawa. Nyosha mkono kwa mkono wa malaika ukamkamata shetani bali amejificha kwa mwili wangu, kwa nyumba yangu, bali hilo jini la kiume, hilo jini la kike, bali limejificha. Mwambie Bwana Yesu leo akamata hilo jini limewafuata wanaume, linawafanya gay, linawafuata wadada, linawafanya lesbian. Mwambie Bwana Yesu leo, wewe shetani hauna mamlaka kwangu, wewe pepo leo hauna mamlaka kwangu. Kwa mkono wa malaika, ni wakati wa kumuua shetani. Muondoe pepo aliyejificha mahali aliyejificha. Usiku ukiwa umelala, anakuja kwa ndoto. Mwambie Bwana Yesu leo, mkamate kwa ndoto.
Wengine wameenda nyumbani, ibada zimefanywa, mizimu imeinuliwa, damu ilimwagiwa, damu ya mbuzi ilimwagiwa, damu ya kuku ilimwagiwa, damu ya kondoo. Mwambie Bwana Yesu leo, hizo ibada za mashetani zilizotolewa kafara kwa kutojua, mwambie Baba, pita huko, ondoa jina langu huko, ondoa jina langu kwa miungu, ondoa jina langu kwa madhabahu yao. Mwambie Baba, ondoa jina langu kwa mikataba yao. Mwambie Bwana Yesu leo, toa jina langu huko kwa madhabahu ya wazee, kwa madhabahu ya watu waliyekufa. Mwambie Baba, toa jina langu huko ya sadaka zao. Tuma malaika wa Bwana akaangusha hayo madhabahu. Tuma malaika wa Bwana kwa upanga unaokata kuwili, akayakamata ya madhabahu ambayo yameinuliwa kwenu, yanaongea kwa familia mzima, yanaongea kwa ndugu zako, yanaongea kwa watoto wako, yanaongea hata kwa wazazi wako. Mwambie Bwana Yesu leo, achilie malaika wake ashuke kule, ayakamate ya madhabahu ya mashetani, akayaangushe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Tena Bwana Yesu amesema waliyetangulia ni wezi na wanyang'anyi. Amesema waliyetangulia ni wezi na wanyang'anyi. Mwambie Bwana Yesu leo, nimekataa kutanguliwa na wezi walionitangulia kwa mwaka wa 2023. Mwambie Baba, nimekataa kutanguliwa mahali ambapo shetani alisema sitafanikiwa, mahali ambapo alisema sitaweza, Yesu utaniwezesha. Pepo aliyenitangulia, Bwana Yesu utamuondoa. Mizimu iliyonitangulia, Bwana Yesu utaiondoa. Amesema yeye ni Mungu anayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Mwambie atangulie mbele.
Unaitwa Mungu, unaitwa Mungu, unaitwa Mungu, unaitwa Mungu.
Before Jehovah. That is your name, my Father, Jesus, my Father. Mwanzo tena mwisho, utabaki kuwa Mungu. Ndilo jina lako Baba, naitwa Mungu kwa maombi yangu. Unaitwa Mungu Jehova, unaitwa Mungu, Mungu yule wa mbinguni, Jehova usiobadilika, unaitwa Mungu, unaitwa Mungu. Malaika na maserafi wanaliabudu jina lako, wakisema unaitwa Mungu, unaitwa Mungu. Hata wavilema wote wanaliitia jina lako wewe, unaitwa Mungu Baba. Hatuwezi bila wewe Jehova. Mwaka wa 23 wewe ni nguvu zetu Jehova, Jehova, Jehova you are Jehova wasaidia. Baba unaitwa, malaika wanasema ndio jina lako Jehova, unaitwa Mungu kwa matatizo yangu, utabaki kuwa Mungu wewe. Naitwa Mungu Baba yangu, utabaki kuwa Mungu Jehova. Kwa kilio cha Ayubu, mwanzo na mateso yake Mungu ulibaki kuwa Mungu. Sema mtetezi wangu hapo, sema mtetezi wake hai. Unaitwa Mungu, tunakusifu Jumapili ya pili leo Jehova, tunalitia jina lako Father, you are Father, you are worthy Jehovah. What is your name, my Father? Hakuna mwingine unaitwa Mungu, unaitwa Mungu Baba yangu, unaitwa Mungu Baba yangu, Baba yangu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, hilo ni ombi langu. Simama mwenyewe Bwana, siwezi bila wewe. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, kwa yale tunayapitia Baba yangu, simama Baba yangu, unaweza. Simama mwenyewe Bwana, bahari iko mbele yangu, naona bahari Baba yangu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, kuna shimo la simba, simama mwenyewe Bwana, ombi la Danieli huyo, Danieli aliomba Bwana, kuna moto mkali mbele, maombi ya Meshaki, Shadraka na Abednego, waliona moto mbele Bwana, simama mwenyewe Bwana, mwenyewe mwaka mzima huu, hayo ni maombi yetu Yesu, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Herode ameinuka, anataka watoto Anasema kwanza, alipoingiza Kanaani Mungu aliwafanikisha. Alipoingiza pale Gosheni Mungu aliwafanikisha. Mungu amekuingiza mwaka huu, mwambie afanikishe njia zako na mambo yako yote. Fungua kinywa chako kwamba Mungu akufanikishe. Kuna mambo kunaye Mungu akakamilisha yote, maanake amekuingiza mwaka huu kwa sababu si bure. Kuna mambo amekupangia. Mwambie Mungu akakamilisha yote kwa utukufu wa jina lake, ili akatukuzwe. Iwe ni kwa watoto wako, mambo ambayo uko naye. Mwambie Baba, umeniingiza 2023, nimeomba mafanikio ya mwaka huu na nimekataa aibu, nimekataa madharau, matukano, nimekataa laana, nimekataa magonjwa na mateso yote na vifungo. Mwambie yale Baba umeniingiza mwaka huu, anasema ninakuwazia mambo mema, na mambo haya amekuingiza mwaka huu ili akufanikishe. Kuna mambo ambayo uko nayo, kuna mipango mizuri ambayo ilikuwa mbele yako haijakamilika wakati ule mwingine. Mwambie Baba akakamilishe yote kwa mwaka huu, maanake ako na uwezo, ako na uwezo wa kifedha, ako na uwezo wa kukamilisha yale mambo alianzisha. Anasema ni Alfa na tena ni Omega. Mwambie Baba, yale mambo umenianzishia, umeniingiza mwaka huu, umeingiza watoto wako katika shule kidato ambacho wanakiendea, Mungu akawafanikishe kwa mkono wake, kwa ombi lako Mungu atafanya akafanikishe yale shida mumepitia kwa miaka iliyopita. Wacha hayo yakarudi nyuma, wacha hayo ukatenganishwe nayo, maana Bwana anasema niko na majambo jipya, niko na neno jipya juu yako, niko na neno juu yako, neno la kukufanikisha mwaka huu, kuwakilisha utatu wa Bwana, ili Mungu akatukuzwe kupitia wewe. Umekuwa mama kudharauliwa, umekuwa ndugu wa kutukanwa, lakini saa imefika Mungu akabadilisha your status now, akabadilisha status yako hiyo ya madharau ikaweke nyuma, ya matukano kwa sababu anasema niko na neno juu yako, nimeona matukano na mateso, nimeona aibu ndani ya nyumba yako, na nimekiona kilio. Saa imefika haya yote ukatengwe nayo. Kuna mambo amekuandalia, mambo ya aibu kwa watoto yote akapate kufutwa, ili Bwana kaweke jambo jipya aliyekusudia. Mruhusu Bwana akafanye. Aliyesema niite nami nitakuitika, alafu nitakuonyesha yale makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Mungu anasema kuna mambo amekuandalia tena mazuri na si mabaya. Yesu, nilikuwa nakuandalia mambo ya mwaka huu ili kuaibisha maadui au waliosema tutaona Mungu wako, tutaona unajipanga. Yetu umejiringa na huyo Mungu, umesimama naye kwa miaka yote. Mungu anasema saa imefika Mungu wako aende kuonekana. Wamemtukana wakamdharau, wakasema wewe ni mtumishi gani unajifanya fanya. Saa imefika ukamwone Mungu wako. Waliyedharau Mungu wa Yusufu walienda kumwomba chakula, waliyemfukuza walienda kumtafuta kwa vyakula. Ambie Jehova, ambie Baba, niko hapa, usinyamaze, ni wewe na Mungu, ni wewe unajua na mambo uliko mbele yako. Mungu anasema ninajua yale nimekupangia, anajua mambo mema, hajakuwazia mambo mabaya. Kuna mambo amekupangia mazuri kwa mwaka huu, haijalishi maadui watapanga nini, lakini nasema nimekupangia mambo mazuri. Utumishi wa Bwana utaenda kuufanya, maanake roho ya utumishi imeshapandwa ndani mwako. Roho ya mtumishi anasema nimeshaiweka ndani ya watumishi wangu ambao nitatoka na kuingia na wao. Anasema roho ya kibali imeshawekwa ndani mwako, hicho ulichonyang'anywa, kuna kibali kimetiwa ndani mwako, na mengine alikuonyesha kwa ndoto. Anasema naenda kukupeleka, naenda kujifunua kwako, hakuna kudharauliwa tena, wazazi wako hatatukanwa. Mungu anasema sasa niko upande wako, naenda kulitenda jambo la kuaibisha maadui wenu waliotukana na kuwadharau. Mungu aenda kubadilisha hiyo status umekuwa nayo ya kuaibishwa na kutukanwa. Wanasema tutaona Mungu wako. Anasema mmeomba mko na nini? Mmeomba mko na nini? Majirani wamekuwa wakikuchekelea, wanasema wenu hapo. Mungu anasema naenda kukuvusha ng'ambo ya pili. Unaenda ng'ambo ya pili kwa uwezo wa Baba. Anasema umeshafunguliwa. Ni neema ya Bwana. Anasema is the way maker. He's going to have your way in your life. He's going to make a way. Hautahangaishwa tena. Kila ndoto usiku unahangaishwa, watu wanakufuata ukisema hakuna mahali utaenda. Mungu anasema atakupeleka, atakuvusha ng'ambo ya pili.
Pingu zinakatika, mateso yanaisha, aibu zinatolewa kwa nyumba yako. Sema Bwana ataliumba jambo jipya, litachipuka, litatokea. Mungu, angalia neno lako na uangalie huyu. Umesema unanena habari za huyu, unaenda kumvusha ng'ambo ya pili. Amekaa sana, amekaa ng'ambo moja muda mrefu, sasa imefika kavuke ng'ambo ya pili. Yaliyozuiliwa yote akaachiliwe, maana anaenda kutimia. Mwaka waenda kukamilisha mambo yake. Nimeingia kwa utatu huo ili nikamilishe huyu wakamilifu wa Bwana. Watu wanaenda kukamilishwa na Mungu, mmoja ni huyu. Naenda kukamilisha, naenda kukamilisha mambo haya. Watu waliotukanwa, watu waliodharauliwa, angalia watu wakamilifu. Naenda kukamilisha watumishi wangu waliotukana na watu wao, mpaka na watu wa ploti, wakadharauliwa kwenye vibanda, wakatukana kwenye mashamba, wakafukuzwa kwenye mashamba yao. Naenda kuwarudisha. Moja ni huyo hapa, moja ni huyo hapa, naenda kumrudisha. Wametukanwa, huyo amedharauliwa, wamebonenda makanisa gani hayo? Naenda kujifunua. Kanisa langu halitatukana juu ya huyu, juu ya huyu ako hapa. Huyu ni chombo changu, naenda kukamilisha huyu, naenda kukamilisha huyu, naenda kumkamilisha. Maana wametukanwa, jina langu limetukanwa kwa ajili ya huyu, ninaenda kukamilisha. Ai, hautadharauliwa tena. Walipanga mauti, lakini huyu nikaondoa, nikaondoa mauti. Walikuwa afya usiku, nikaondoa. Kuna adui aliyetumwa wa kunyonga huyu afe, na nikaondoa mauti. Mwambie huyo, naenda kumkamilisha, naenda kukamilisha. Huyu amepitia shida, amepitia madharau, amepitia matukano. Naenda kuaibisha maadui, sitawaondoa, nitawaona hapo. Hata wametamani kuhama, wanataka wahame huko, vitu wameona aibu, wameona aibu. Mwambie asione aibu tena. Nimekuja kutoa aibu, nimekuja kumkamilisha huyo. Nataka nimkamilishe hicho kilichozuiliwa, hiyo safari zake zilizozuia juu ya huyo, naenda kuzifungua. Adui mbele yake, ninatoa adui kwa watoto wake, ninatoa adui kwa watoto wa huyo, natoa mateso, natoa magonjwa, hiyo imekula pesa yake, naenda kutoa ndani ya huyo. Ambia huyo, ambia huyo kwa hapa, ambia huyo, mwambie huyo kwa hapa, ambieni huyo, nimeona mateso, nimeona shida, nimeona mahangaiko, nimeona magonjwa, nimekuja kumwondolea. Siku ya pili nimetuma neno juu ya huyu, na jana usiku nilimwonyesha, mwambie vita vyake unaenda kuisha. Anauliza ni kwa nini biashara haiendelei. Kila usiku anapolala anafuatiliwa, anauliza Mungu, Baba, mimi ni mtumishi wako, mbona napitia hapa? Mwambie nimeona kilio, nimeona kilio cha mtumishi huyo, nimeona kilio cha huyu mtumishi, kwa nini anazuiliwa? Ai kaborama rikishanyana roho kore msalaba maikeshetarai. Kwa nini huyu mbona anafungiwa? Naona safari yake iko tayari. Nani anazuia huyo? Nani anazuia maisha ya huyo? Huyu anapaswa kuinua boma, akainue boma, akainue boma yao, akainue boma yao. Nimemwonyesha mara nyingi nikimuinua viwango vya juu, lakini kuna mtu wa familia yao kila kinapomuinua akiutokea yule anarudishwa nyuma. Kuna huyu ni mtu wake mwenyewe, akitokea anamrudisha nyuma, analetewa kwa ndoto. Mwambie huyu mtu hatamuona tena. Nimesema huyu mtu hatamuona, hata una huyo mtu wa ndoto anamwambia kuna mahali unaenda, maana namtoa leo. Huyo mtu wa ndoto ndio anatolewa, ndio huyo, ndio anatolewa, ndio huyo, ndio anatolewa. Huyo mtu wa ndoto wa kushuhudia huyo, hakuna mahali anaenda tena, ni mtu wa kwao, ni mtu wake wa damu moja na huyu. Ai, ndio huyo, ndio huyo mchawi anatolewa, mchawi ndio huyo anatolewa. Alisema huyu hakuna mahali ataenda, mchawi ndio huyo. Toa, toa mchawi kwanza, toa mchawi kwanza, ndio huyo, ndio mtoe, toeni mchawi hapo. Jehova, Achilia watu wako. Ukisema ndio, hakuna kusema la. Kwa nini wakazuile Bwana? Hata kuna kazi ameahidiwa na kuna mtu anapita mbele, anavaa yule bosi, anamwambia angalia wengine sio huyu, eti angalia wengine sio huyu. Leo ni wewe, leo anakuangalia wewe. Mungu anasema unaenda hiyo kazi, unaenda ile mambo umetabukiwa na huyo mzazi, eti hakuna mahali utaenda. Aifungua huyo, funguka, funguka wewe, fungueni huyo. Mambo ya mzazi wake yanazuia usiende. Haya ndio, funguka, funguka huyo, pate kwenda kazi na maisha yake yakapata kuachiliwa. Mshai wa maneno hatafaulu kwako tena, ushai wa boma hautafaulu kwako tena. Na huyu anakufuatafuata nyuma, hata juzi ulitoka nyumbani, wanasema unarudi lini? Umefika Nairobi, umeanza kufuatiliwa, wamekufuata na magonjwa, wamekufuata na maumivu na uchungu, wanakufuata usiku na upanga. Aye, mshai hautakaa, mshai hautafuata huyu tena. Nimekuona wewe umetoka nyumbani jana usiku, wanakufuata kwa ndoto, wanafuata huyo, hiyo madhabahu hiyo hiyo, wanasema huyo alikataa madhabahu ya wenyewe, alienda nyumbani, alikataa madhabahu kushiriki. Bwana Yesu, fungua watu hawa, wachilia maisha huyu Bwana, wachilia maisha huyu. Huyu ni msaada kwa familia yao, lakini kuna kitu kimemzuia kwa miaka 2 imepita, amekuwa akizuiliwa. Wamekuwa kizuia huyu, wanasema siinuke, wanasema haka kasiinuke, wanasema haka kakiinuka, wengine wataibika. Mungu anasema leo hawa hapa na wewe, wanasema haka kakiinuka, akainuka peke yake, mkiachilia huyu atasaidia boma yao, atainua mji, ataangamiza miungu ya wenyewe. Kwanza ni mtumishi huyo, huyo ni mtumishi huyo, huyo ni mtumishi, huyo ni chombo cha kutoa adui. Kila nyoka walifuga, nyoka zao zinaenda kuisha, maanake Bwana kuvaa mwili wako. Alisema anavaa mwili wako ili akajitukuze kwa watu hawa. Jehovah, you are holy. Achia maisha huyu Bwana, huyu asiteseke tena, huyu asiteseke. Huyu anti ameapa na hawa eti kufagia hawa, hataweza. Hiyo roho ya anti yako haitaweza. Hakuna mtu ataua tena, hawatafagia mtu. Mungu ako upande wako, utatetea ndugu yako, utatetea dada yako, utatetea na mume wako. Wanarusha magonjwa ya kifua ili wamalize. Bwana, toa kifua, toa maroho ya kifua kwa watu wako na waponye wote. Lord, give you the glory and honor. You deserve it, Jehovah. No other God, my Father, beside you. No weapon of the devil, no weapon, my Father, of witches, no counsel, my Father, of the dead will never prosper over people, my Father, will call by your name. We declare them free, my Father, from today. Have your way, Jehovah God, and do the things, my Father, pertaining your kingdom. And let your glorious power shine upon, my Father, your servants. Watu ambao wametayarishwa kwa jina lako Bwana. Kwanza huyu ni kusimamia watu. Huyu amewekwa asimame kwenye kazi ya Mungu, msimamizi wa kazi ya Baba. Kila mahali atakuwa naenda. Nimeweka roho ya kuinuliwa, nimeweka roho ya kuinuliwa, atakuwa anasimamia wengine. Nimeweka ndani ya huyo amekuwa akizuiliwa, eti asisimamie wengine, eti mama yake atajiinua na huyo. Anasema huyo msimamizi huyo aliinua Esta akasimamia Israeli, aliinua kina Siria wote, akina Debora wakasimama kwa nafasi, na huyu na Daniel wa familia ndio huyo. Jehova Yehova, unastahili Baba, tetea watu wako Bwana. Adui asivaa miili ya watu hawa, bali Yesu katukuzwe. Nimetangaza mema kuanzia leo. Adui wa mashambani, Mungu tumempeana kwako, asifuate watu hawa, asifuate mke wake, asifuate watoto wake. Tunamtenganisha kuanzia leo. Wanasema kuna kuku walifanya, anasema kuna mbuzi waliochinja, wanasema kuna kafara waliotoa, zote ni bure. Kafara yetu ni Yesu, alitolewa mara moja.
Na akasema imekwisha. Ninatenganisha watu hao na madhabahu za nyumbani, madhabahu za ukoo, madhabahu za wachumba, za mashangazi, za mababu, za mashamba, za njiani, za majina walioitwa. Leo nawatenganisha kwa ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Baba, fanikisha familia hii na wasiteseke tena, wakaone mambo mema. Na yule mama mgonjwa ukamponye, yule baba ukamfungue, na shida isionekane kwao tena. Kwa Kristo Mungu aliye hai. Baba, tumeomba na hata kuamini, na watu wote waseme amina.